Berikut adalah mengenai pembacaan Asmaul Husna. Diperhatikan ya anak-anak ya. Nanti kalau di rumah dibaca seperti Pak Iwan ini. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi badana walhamdulillahi rabbina wassalatu wassalam linnabi habibina. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhoka matalubuna dunyana wa ukhrana. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Qudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliqu ya Bari ya Musawwiru ya Ghaffar ya Qahharu ya Wahhab ya Razzaqu ya Fattah ya Alimu ya Qabid ya Basitu ya Khafid ya Rafi'u ya Mu'id ya Mudillu ya Sami ya Basiru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Khabiru ya Halim ya Alimu ya Ghafur ya Syakur ya Ali ya Kabiru ya Hafiz ya Muqitu ya Hasib ya Jalilu ya Karim ya Raqibu ya Mujib ya Wasi'u ya Hakim ya Wadudu ya Majid ya Baisu ya Syahid ya Haqqu ya Wahidu ya Qawiyu ya Matin ya Waliyu ya Hamid ya Muhasi ya Mubdi'u ya Mu'idu ya Muhyi ya Mumitu ya Hayyu ya Qayyum ya Wajid ya Majidu ya Wahid ya Ahadu ya Somad ya Qadir ya Muqtadir ya Muqaddimu ya Muakhir ya Awwalu ya Akhir ya Dhahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya Barru ya Tawwabu ya Muntaqimu ya Afu ya Ra'ufu ya Malik Malikal Mulki Dal Jalali wal Ikram ya Muqsidu ya Jami' ya Ghaniyu ya Mughni ya Mani'u ya Dhurru ya Nafi'u ya Nuru ya Hadi ya Badi'u ya Baqi ya Warisu ya Rashidu ya Sabur Azza Jalla dzikruhu bi asma'ikal husna ighfir lana dzunubana wa lil walidina wa dzurriyyatina kaffir an sayyi'atina wa qur ala uyubika wajbur ala nuqsanina warfa darajatina wajidna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa amalan صالحا ونور قلوبنا ويسر أمورنا وصحي أجسادنا دائما حياتنا إلى الخير قربنا عن الشر بعدنا والقربى رجاؤنا آخرا نلنا المنى بلغ مقاصدنا وقد حوائجنا والحمد لإلهنا الذي هدانا. صل وسلم على طه خليل الرحمن وآله وصحبه إلى آخر الزمان. Amin. Itu tadi merupakan bacaan Asmaul Husna. Anak-anak di rumah dipelajari ya, belajar yang rajin, yang pintar, supaya jadi anak soleh solehah. Tepuk anak soleh. Aku anak soleh, rajin sholat, rajin ngaji, orang tua dihormati, cinta Islam sampai mati. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Islam, Islam, yeah. Nah, cukup sekian. Ingat ya, tetap terus jaga kesehatan, cuci tangan pakai sabun, dan selalu jaga hidup bersih. Dan kita semuanya terhindar dari COVID-19. Mudah-mudahan bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.